Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ikiwa tunaendelea na kitabu chetu cha Suwaru min Hayati Sahaba juzu ya pili, na tukiwa leo tunamsoma Simaku ibn Kharatha al-Mukanna bi Abi Dujana. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Atahu rasulu saifahu, mtume alimpa huyo Abu Dujana upanga wake. Wa atharahu bihi, ndio alimchagua kwa kumpa upanga huo, ala shuyukhi almuhajirina, kuliko wazee wote wa muhajirina pale, wa furusani la ansar, na mashujaa wa kiansari. Akapewa upanga wa mtume, upanga wake mtume akamkabidhi huyu bwana. Ili kuwaje? Na hii wanaita katika balagha nini? Baratu alistihlali, sivyo? Hadhihi madinatu rasulil a'zami, huwa pa mji wa mtume mtukufu. Yamuju baadhuha fi baadhi, unapiga mawimbi baadhi yake juu huku na kule, yani kwa maana watu, mawimbi ya watu huku na kule. Taahuba, kwa ajili ya kufanya matayarisho. Liliqai adui, wakaenda kukutana na adui. Wa haulai ashabu nabii, hawa hapa masahaba wa mtume alayhi salatu wassalam. Yaruhuna wa yaghduna, wanarudi na wanakwenda asubuhi mapema. Fi durui alhadidi, wakiwa wamevalia manguo ya vita ya chuma yale. Kausudi shara, kama vile masimba wa porini. Shara, simba, ghaba yani. Wahum yatawahajuna shauqa, wakiwa wanawakawaka kwa furaha. Ila naili shahada, kwa ajili ya kwenda kupata shahada. Wenzetu ilikuwa kufa kwao ndio dili, sisi kwetu uhai ndio dili, sivyo? Wenyewe ilikuwa kufa kwa kupata shahada ndio jambo muhimu kwao, masahaba wa mtume. Wadhafari biridwanillahi, na kupata radhi za Mwenyezi Mungu. Wa hadha rasulullah, huyu hapa mtume Mwenyezi Mungu, yakhruju ila nnas, anatoka kuwatokea watu, kuwaendea watu, labisa, akiwa ni mwenye kuvaa la amatahu, nguo yake ya chuma, mustaida, akiwa ni mwenye kujiandaa, liliqai adui llahi wa aduihi, kukutana na adui wake, adui wa Mwenyezi Mungu na adui wake. Fama in waqata alayhi uyunul muslimin, macho ya Waislamu yalipomwona mtume kavalia nguo ya chuma, hatta ishta'alat suduruhum binirani alhamiyya, nyoyo zao zikawaka moto wa hamasa. Wattaqadat, na zikawaka afidatuhum, nyoyo zao, bilazima walbas, maamuzi na ushupavu, kakamavu wa mapambano. Wahahum ulai lfityatu alyaifun, kidogo hawa hapa vijana ambao bado hawajafika baligh, ya alyaifun min abnai almuhajirin wal ansar, katika watoto wa muhajirin na ansar, yukbiluna ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wanamwendea mtume sallallahu alaihi wasallam, walaisa fihim, na hawana ndani yao man, walaisa fihim, na hakuna ndani yao man ambaye jawaza al-15 min umri, wamevuka miaka 15 katika umri wao. Wahum yashudduna qamatihim, wahum, hali ya kuwa wao, yashudduna, wanajikweza, qamatihim, vimo vyao, alqasira, vilivyo vifupi, wanajinyanyua hivi juu ili waonekane ni warefu. Wayanfukhuna sudurahum alghadda, na wanapuliza vifua vyao vilivyo laini. Nini maana yake? Yaani wanatulisha vifua wakati waonekane tunanyeta tayari umeshakuwa kubwa, ili mtume tu aruhusu kwenda vitani. Sawa? Wanavimbisha vifua ili waonekane wenyewe wamekuwa. Liyadhharu, kwa ajili ya kuonesha, bimadhahiri rijali, ule muonekano wa watu wazima, amama rasuli alayhi salatu wasallam, mbele ya mtume. Amalan, kwa matumaini au matarajio, fi an yujizahum, kwamba mtume atawaruhusu, wayutiha lahum fursa, na watapata wao, itawaipitia wao fursa alqitali, ya kwenda kupambana, tahta rayatihi, chini ya bendera yake mtume. Vijana hao wa zama hizo, sawa zama hizi. Wa zama hizi si tunakubali tukafie kwenye mikutano ya siasa huko na maandamano yasiokuwa na mpango. Pigwe jiwe huko, pasue jicho, wazee wako wabaki wanakuhangaikia wewe. Unafikiri umefia kwenye dini.
Wala chama hakina habari na wewe kweli, kisa ulivunjika miguu. Kuna watu wanakufa kwenye mipira huko, wanapata maajali mbalimbali na nini. Ya Allah. Wal istishhadi fi sabilillahi qariba minhu, na kutafuta shahada katika njia ya Mwenyezi Mungu ndio jambo liko karibu nao. Wama in iktamalat aljumuu, pindi ilipokusanyika mkusanyiko au ilipokamilika mkusanyiko, hata rafa rasulu salawatullahi wasalamu alayhi saifahu biyadihi, akanyanyua mpanga wake mtume kwa mkono wake. Wakala, akasema, man ya'khudhu saifi hadha, nani atachukua upanga wangu huu? Fabtaddat ilayhi aidi kathira, mikono mingi ikanyosha kumnyoshia mtume. Kulluha, mikono yote, turidu antadhfara, inataka ipate ifaulu, bisaifi rasuli salawatullahi alayhi wasalamu, ipate upanga wa mtume, watahdha bihi, ili awe amepata hadhi kwa upanga ule. Faraddahu rasulul karim sallam waqala, mtume akaurudisha upanga, akasema tena, waqala man ya'khudhu sayfi hadha bihaqihi, nani atachukua upanga wangu huu kwa haki yake? Faqama ilayhi rijalu fihim, wakasimama. Faqama ilayhi rijalu fihim Umar ibn Khattab wa Zubair ibn Awam sabana wa ghairuhuma, akasimama kumwendea mtume rijalu fihim, watu miongoni mwao wakina Sayyidina Umari au wote tumetaja hapo. Famsakahu, mtume akauzuia upanga wake tena. Hata kama ilayhi Simaku bin Kharasha akhu Bani Sa'id, mpaka aliposimama Simaku bin Kharasha akasema hivi, almukana bi Abi Dujana, waqala wama haqu sayfika ya Rasulullah, kwanza nataka nijue hiyo haki ya upanga wako ni ipi? Faqala sasa, mtume akasema tuqatilu bihi, ni kupigana kupitia upanga huu, fi sabilillah, katika njia, kwenye njia ya Allah, hatta yaftaha Allahu alayka, mpaka Mwenyezi Mungu akufungulie ushindi juu yako, au tukutala, ama ufe uuliwe katika njia hiyo. Faqala sema ana akhudhuhu bihaqi ya Rasulullah, mimi nitauchukua, naomba mimi. Faatahu iyahu, akapewa upanga huo. Inda dhalika, wakati huo, ishraabatil a'naqu, vilinyanyuliwa, yalinyanyuliwa mashingo, kila mtu alifanya hivi, ishraab, sawa. Wanamwangalia nani? Ila Abi Dujana, mashingo yote imenyanyuliwa, wanamwangalia nani? Abu Dujana, alladhi, ambaye manahahu rasulu, amepata fursa ya kupewa na Mtume sallama saifahu, upanga wake, wa atharahu bihi, na akachaguliwa kupitia upanga wa shuyukh almuhajirina, wakaachwa mbali wote wazee wale muhajirin wa furusani al-ansar na mashujaa katika ansar. Lam yakun Abu Dujana majhula almakan fi alharbi, si kwamba Abu Dujana alikuwa hajulikani nafasi yake katika vita, inda ashabi rasuli alayhi salatu wasalam, mbele ya masahaba wa Mtume, au maghumura almaqami, au ilikuwa eti kwamba amefunikizwa nafasi yake haijulikani, amefunikwa haijulikani nafasi yake. La, fahum jamia yukiruna lahu bi annahu kamiyu, masahaba wote walikuwa wanamkubali kwamba yeye ni shujaa. Kamiyun ni shujaa. Kamiyu tutasema ni mwenye nguvu, shujaa shujaa, sawa. La yahabu almauta, aogopi kufa. Wahum jamia, na wote wanajua. Wahum jamia, na wote kwa pamoja, yaarifuna, wanatambua isabatahu, kitambaa chake, alhamraa, chekundu, allati, ambacho yasibu biha rasahu, alikuwa akifunga kichwa chake, idha hamia alwatisu, pindi moto wa vita unapokuwa umechemka. Waltaka aljamaani, na kukutana makundi mawili. Wayutlikuna alaiha, na walikuwa wakimuita jina kwa sifa hiyo, isabat almaut, kitambaa cha kifo, kishafunga hicho basi. Wahum jamia, na wote ajabuna, walikuwa wakishangazwa min mishiyatihi, kutokana na utembeaji wake, allati, ambao yakhtalu, akijigamba, biha, kwa mtembeo wake huo, baina sufufi, baina ya safa, zile safu za washirikina, limubarazati alaqrani, kwa ajili ya kuchallenge na watu wanaofanana umri, wanaolingana na yeye.
Mashujaa kama yeye. Wama dhalika, pamoja na yote, faqad nafisa alayhi baadhi sahaba, walimtamania, tuweze kusema japo kwa unihamshi wamesema walimhusudu, itakuwa neno limekaa vibaya, tuseme walimtamania yeye baadhi sahaba, baadhi ya masahaba alkirami watukufu, hadhihi almaziya, huu tofauti na ubora, allati ambao khassahu biha rasulul a'zamu, alimhusisha nao mtume mtukufu sallallahu wasalamu alayhi. Falnatruki alkalama liwahidi minhum, tuache maneno, tuyache maneno kwa mmoja miongoni mwao masahaba, liyuhadithana, atusimlie sisi an kuhusiana habari Abi Dujana na habari ya Abu Dujana hadha huyu, wa waqihi, na matukio yake, ala nafsihi, yanayomhusu yeye mwenyewe. Sahaba mtume acha kabisa bwana, walikuwa ni moto wa kuotelea, walikuwa ni moto wa kuotelea mbali. Qala Zubair bin Awam, laqad wajadtu fi nafsi, nilihisi ndani ya nafsi yangu kutamani, tusiseme husda. Hina sa'atu Rasulullah, pindi nilipomuomba mtume ayutiani, anipe mimi saifa upanga wake, famanani iyahu, akaninyima upanga huo. Wa atahu Aba Dujana, akampa Aba Dujana. Wa qultu, nikasema ana ibn Safiya binti Abdul Muttalib, mimi mtoto wa Safia mtoto wa binti Abdul Muttalib, ammati Rasuli alayhi salatu, shangazi yake mtume. Akasema neno mengi, wa inni aqau fi dharwa, na mimi ninapatikana katika nafasi ya juu ya heshima, min Quraish, kwa Makuraishi, hasaban wa majada, kwa nasaba na vyeo na utukufu. Walaqad qumtu ilayhi, nilisimama mbele yake, wasaltuhu an yutiani, nikamuomba anipe saifa upanga kabla yake, fa'arada anni, mtume akanitolea nje, wa atahu iyaha, akampa yeye. Wallahi, namwapa Mwenyezi Mungu, la andhuranna ma yasna'u bih, nitatazama namna ataufanyia upanga huu, ataufanyia nini. Yani mfano tuchukue mtu amepewa cheo, huu ulimwengu wa vyeo, mtu kapewa cheo alafu pembeni anasema mimi hichi cheo nimekitafuta muda mrefu hichi, alafu amepewa mwingine fulani ndo kapewa, ngoja tuone atakifanyia nini hicho cheo alichopewa sasa, kitu kama hicho. Thumma madha, kisha akaenda. Fatabi'tuhu, akamfuata. Wa madhaitu fi ithrihi, anasema nikamfuata nyuma yake. Falama ghada qubala jeshi, alipofika mbele ya jeshi almushrikina washirikina, akhraja, akatoa isabatahu, kilemba chake, alhamra, chekundu, wa asaba biha rasahu, akafunga kichwani kwake. Falamma raahu alansar, pindi ansari walipomuona amefunga kitambaa, iltafata ba'dhum ila ba'd, waligeukiana wao kwa wao, wakalu, wakasema shadda Abu Dujana isabata almaut, kafunga sasa Abu Dujana kitambaa cha kufa, ala rasi, juu ya kichwa chake. Wa hakadha, na hivi kanu yakuluna lahu, ndio walivyokuwa wakisema kumwambia, idha taasaba biha, anapokifunga kitambaa hicho. Thumma mtashaka, kisha akanyanyua saifa, upanga rasuli salawatullahi wasalamu alayhi, biaminihi, kwa mkono wake wa kuume. Watafika yamshi bihi, akawa anatembea nao, mukhtala, kwa kujigamba, mutabakhtira, ndio vile vile sawa, kwa kibri na kujiona, baina sufufi, baina zile safu za washirikina. Fanadhara ilayhi rasul alayhi salatu wasalam wa qala, mtume akamtazama sawa, akasema hadhihi mishyatun, huu mtembeo huu anautembea bwana, yubghidhuha Allah wa rasuluhu, Mungu na mtume anafanyaje? Anauchukia. Illa fi hadha almawtin, isipokuwa katika maeneo haya Mungu na mtume anaupenda. Sasa yani kuna wakati kuna kitu ambacho unakiona kabisa huku hakifai, lakini kuna mazingira kinafaa sana ukifanye. Sawa? Kama ile tumekataza wujub, lakini wa a'iddu lahum mastata'tu min quwwa turhibuna bihi adu Allah, si ndivyo? Kwamba mnaweza kuwafunga farasi hapo, magari nini, mkaweka hapo kuwatisha tu wale madu. Sasa misikiti yetu inajaa beskeli nje. Sasa hii ni hatari. Wakipita ya mahali mbaya. Lakini kama utapita migari imejaa pale kwenye msikiti mwanzo mwisho, tena gari za thamani, tazama Waislamu wana hela. Sawa eh? Yaani ilikuwa inapasa sisi tukitoka siku za Ijumaa, siku za mikusanyiko yetu, tutoke na mabenzi, magari ya kutisha na nini. Ile haisabiki ria sasa pale. Sasa sawa, japo nje ya hapo itakuwa ni nini? Ni ria. Lakini pale hapana, panafaa. Sasa bwana. Wala tamshi fil ardi marha, hapa inasimama kwanza. Innaka lan taghrika al ard Walan tablugha aljibala tula. Hapa sasa hapana. Nasema hapo kwa mazingira haya inafaa. Ay mautu liqai a'dai llahi wa rasulih, katika maeneo ya kukutana na maadui ya Mwenyezi Mungu na mtume wake. Sasa unaenda pale na eti unakuta unaenda na baiskeli kwenye mkutano, wamejaa makatonta wa nani pale na nini, wanakuja na mabenzi, wewe unaenda na baiskeli yako kiki, alafu unauliza mlinzi niweke wapi? Unaambia tupa nje. Mlinzi anakuambia tupa nje. Unauliza kwa kuna wakati kuna mazingira mengine kwenye mikutano, basi hata huna kaazime gari ya rafiki yako ili uoneshe tu kwamba na wewe umo. Sawa bana, japo haumo, lakini uoneshe kwenye yale mazingira na wewe alhamdulillah ujambo kwa wakati ule. Sasa bwana, hapo ndio utaona umuhimu wa mali. Kwenye Qur'ani Mungu amesema, ameweza kuzitaja mali kwa sababu ya nafasi kubwa sana, bi amwalikum wa anfusikum. Kwa nini kaanza mali? Hata kama shekhe ukiwa hauna hela, unakuwa uzito wako ni mdogo sana, kwa sababu hela inatengeneza mazingira mengi mazuri. Tusingekaa hapa katika darasa langu hili, sehemu nzuri, feni hapa nini, kama sio hela. Sawa sawa bana. Kwa hela inatakiwa itumike katika mambo ya Mungu, sio kwenye mambo ya anasa na ya ovyo. Kwa zipatikane pesa watu wazitumie katika, sawa? Ndio hivyo. Shekhe maskini ya Mungu, una mbele una nyuma, wewe kabla yako unabadilisha koti na koti utalolileta ndio limechoka kuliko lile la jana. Basi hata kama unabadilisha makoti, maana ulimwengu bado kama hujavaa koti hujaitwa shekhe. Sasa basi hata vaa koti ambayo mtu akikutizama kwa kweli ni koti la mtu mwenye hela, hata kama huna hata hii hata 100. Sawa sawa. Sasa koti mara limeshuka huku chini sana, lingine limepanda kwa yaani hata mambo ya hela haya. Ndugu yangu hapa Mzamil wasema hela bwana, hela. Hela ndio kila kitu eti. Bi amwalikum wa anfusikum. Hivi vitu viwili haviachani hivi. Sikiliza, wa aqimu sala wa atu zakat. Vingapi hivi? Hela na mshiko, hata hizo ibada na mshiko vile vile, kwa sababu sivyo watu hawezi kuja msikitini, hamna umeme, hamna bili, hamna maji, hamna nini, hamna nini. Kwa hiyo hata msikiti wenyewe unahitaji fedha, madrasa zinahitaji fedha, walimu wanahitaji fedha. Sawa bana? Utaweza wapi bana? Sasa umeelewa? Acha udarueshi mzee. Kuna mtu akisikia udarueshi basi eti ni kuwa maskini. Hamna mpango huo. Uislamu huu umekuja kutuletea namna ya uchumi, kutafuta hela. Ukisoma Qur'an utaona inakuelekeza namna ya kutafuta nini? Fedha. Mipango ya hela imetajwa, na hakuna kitabu kilivyoeleza vizuri mpango wa kutafuta hela kama kitabu cha Qur'an. Sawa? Sivyo ndivyo? Kilimo ni mpango wa hela, sio mpango wa hela. Qur'an haijataja vilimo. Haya. Haya bwana. Tuliingiza ingiza story kidogo hapo kuondosha uvivu. Tuko wapi? Naam. Kisha akaondoka zake Abu Dujana, wa huwa yunshidu nashida, akiimba zake kaswida. Wenzetu walikuwa wanaenda vitani, panga hizo hapo wanaimba na nyimbo. Wewe sijui kama hata mwimbo utatoka hata mmoja. Yahuzul quluba hazza, akizitigisha na kuzihamasisha nyoyo za watu, ukweli wa kuzihamasisha. Wayufiimu sudura, na akijaza vifua kwa maana ya nyoyo, hamia kwa hamasa, wa shahma na ubabe. Wa shahama, shahama ni ule ubabe. Thumma aqbala ala almushrikina, kisha akawakabili washirikina, yasulu baina sufufihim, akishambulia katika safu zao, wayajulu, akizunguka kuna kule. Fama laqiya ahada illa qatalahu, akikutana yoyote anachinja, anamaliza. Wakana fi askari mushrikina, na ilikuwa katika kikosi cha jeshi la washirikina, rajulun, kuna mtu daaba, alizoea ala tatabbu'i, kuwafuatilia Waislamu, jarha almuslimina, tatabbu'i jarha almuslimina, kuwafuatilia kuwajeruhi Waislamu, wal ijhazi, na kuwamaliza, kuwaua, alaihim, juu yao, wahida baada akhara, mwingine mmoja baada ya mwingine. Faraaitu Aba Dujana, nikamwona Abu Dujana yatajihu nahwahu, anaelekea upande wake. Waraaitu rajula, Na nikamuona mtu yadnu min Abi Dujana, na anakuwa karibu na Abi Dujana. Fadautu Allah, nikamwomba Mwenyezi Mungu ayajma bainahuma, awakusanyishe baina yao. Wa ayajala masra hadha alkafir, na iwe ndio mwisho wa kufa huyu kafiri, ala yadai Abi Dujana, kupitia mkono wa Abu Dujana. Fama labitha, hakuchukua muda mrefu, alitakaya, wakakutana wa wawili, watabadala darbatain, wakabadilishana mapigo, huyu alipiga na huyu akapiga, bisaifihi, kwa panga zao, fi aqalla min tarfati aini, kwa muda mchache tu, kama kufumba na kufumbua. Fatalaqa Abu Dujana darbatan, likaja pigo kwa Abu Dujana, khasmihi, kwa yule adui yake, bitursihi. Fatalaqa Abu Dujana darbatan khasmihi, akalipokea Abu Dujana pigo la adui yake, bitursihi, kwa ile ngao yake. Yani yule adui alipiga panga, alafu Abu Dujana akapangua kwa ile ngao yake. Ile ngao ile ilisambaa mara mbili, sawa sawa. Faqaddat tursa, faqadda, ilichanika ile ngao ya Abu Dujana kupasuka. Amma darbatu Abu Dujana, ama pigo la Abu Dujana, faqad asabat min almushrikina maqtala, lili Abu Dujana aliposhusha pigo lake likamaliza kabisa yule mshirikina. Fakhallafahu, akamwacha nyuma, fakhallafahu waraahu, akamwacha nyuma yake, yasbahu, akiogelea, fi dimai, katika damu zake. Jamaa akaondoka. Wa madha yaktahimu sufufa, akaendelea kushambulia katika safu, dhaidan, akiwa anapambana, an rasulillah, kumpambania mtume, bisaifi, kwa upanga wa mtume, mutasaddia liadaihi, akiwatokea maadui uso kwa uso, aogopi. Alafu utaogopaje na upanga wa mtume mzee? Fakuntu arahu taratan yamini, mara nilikuwa namuona yuko upande wa kulia, wataratan shimali, mara yuko mkono wa kushoto, yani amlinda mtume, anazunguka huku na huku, wataratan qudamahu, mara yuko mbele ya mtume, au khalfahu, au nyuma ya mtume. Askari hao. Kazi kubwa yote hii imefanywa na masahaba. Wanatokea watu wanaanza kuwalani masahaba wa mtume kwamba hamna kitu hao. Allahu akbar. Thumma inna Aba Dujana, kisha Aba Dujana raa shakhsa, alimuona mtu yajulu, anazunguka baina sufufi almushrikina, baina ya safu za washirikina, wa huwa yuthiru hamasatahum, akiamsha hisia zao, wayuallibuhum, na akiwahimiza, ala qatli rasuli sallallahu wasalamu alayhi, juu ya kumuua mtume, wayuallibuhum, akiwahimiza, yani kuwashajisha. Faqbala alayhi, akamwendea, wa ahwa ala ra'sihi bisayfi, akiteremsha juu ya kichwa chake upanga, lakinahu malabitha an harafa saifa anhu, ghafla akauondoa upanga, yani alikuwa na upanga unashuka kwenye kichwa cha yule mtu anaohamasisha washirikina kumpiga mtume, sawa. Ghafla akauhamisha upanga, akataka kushuka kichwani, akautoa, akutaka akumpiga yule mtu. Faqtarabtu minhu, nikamsogelea, wasaltu, nikamuuliza dhalika, kunako hilo. Fakala, akasema laqad araftu annaha wahidatu min an-niswati lawati, niliyetambua kwamba ni katika wanawake ambao jaa bihinna, alikuja nao Abu Sufyan, biharbi mahu, kupigana naye, kupigana pamoja naye ila almaraka, katika vita. Fa akramtu saifa rasulil a'zam, nikaheshimisha upanga wa mtume mtukufu, an uqtala bihi imra'ata, upanga huu usije ukaua mwanamke. Inda dhalika, wakati huo, araftu, nikatambua, anna rasulullah sallallahu alayhi wasallam qad wada saifahu fi mawdhihi, kwamba aliweka upanga wake katika mahala panastahiki. Wa qultu, nikasema, Allahu wa rasuluhu a'lam, Mungu na mtume ndo anajua zaidi. Dhalla Abu Dujana, aliendelea Abu Dujana yunafiku, akipambana, anil Islam, kupambania Uislamu, wal muslimina na Uislamu, bisaifi nabii alayhi salatu wasalam, kwa upanga wa mtume, rehma na amani zimwendee. Maadama rasulil karim ala qaidi alhaya, kwa muda mtume alikuwa yuko katika kifungo cha uhai. Falamma lahika rasulul a'zam, pindi alipofariki mtume, birafiqil ala, wadaa Abu Dujana nafsahu, aliiweka Abu Dujana nafsi yake, wasaifahu, na upanga wake, fi taati Abi Bakr Siddiq khalifati rasulillah, khalifa mtume. Walamma tadda Banu Hanifa, pindi waliporitadi Banu Hanifa, mal murtadina, pamoja na wenye kuritadi, watafiku, wakaanza, yakhurujuna, wakitoka, min dini llahi, katika dini ya Mwenyezi Mungu, afuaja, makundi kwa makundi, watabiul mutanabbia, wanamfuata mwenye kudai utume Musailimat al-Kadhab. Jahaza lahum Siddiqu ridwanullah alayhi jeshan kabira, aliandaa Sayyidina Abubakar kuandalia jeshi kubwa. Hashada fihi, lilikuwa limejaa ndani yake ujuha sahaba, watukufu katika masahaba, min almuhajirina wal ansar, katika muhajirina na ansar. Wakana fi muqaddamatihim, na alikuwa wa mbele yao Abu Dujana na Abu Dujana sahibu saifi rasulillah salawatullahi wasalamu alayhi, bwana mwenye upanga wa mtume aliyoachiwa.
Thumma aqada liwa aljaish, kisha akafunga bendera ya jeshi li Saifillahi Khalid bin Walid wa Khalid bin Walid. Insabba jundul muslimina, lilitiririka au lilimiminika jeshi la Waislamu ala adaillah, kwa waadui wa Mwenyezi Mungu, insibaba alhauli, mmiminiko wenye kutisha. Wasamada lahum Musailima, walivumilia. Wasamada lahum Musailima wa man mahu sumuda aljibal, walivumilia watu wa Musailima sawa na wale walio pamoja naye uimara kama wa milima ilivyojishimika chini ya ardhi. Wadarat baina alfarqaini, ilizunguka baina makundi mawili. Raha maaraka, lile jiwe la kusaga la mapambano. Tashibu, liliotesha min hauliha, kutokana na tisho lake alwildan. Tashibu liliotesha mvi, min hauliha, kutokana na tisho lake alwidanu, watoto wadogo waliota mvi. Kwa maana kwamba ni kuonesha tu vita vilikuwa vikali. Wakathura alqatlu baina alfarqaini, kukawa wingi wa waliouliwa baina makundi mawili, Waislamu na kule walikuwa wengi waliokufa katika vita hivyo. Fama zadatuhum kathratu alqatla illa hamiyatan wahida fama zadatuhum, hakuna kilichowazidishia kathratul qatla, kutokana na ule wingi wa waliouliwa, illa hamia, isipokuwa hamasa, wa hidda, na ukali, wa dharawa, vile vile na ukali na ushambuliaji, wa dharawatan, na kuwa vita uzidi ukali wake. Thumma ma labithat, kisha haikuchukua muda, an rajahat kifatul muslimina ala kifati aduihim baada tuli balai wa shiddati ana, mzani wa Waislamu ukawa na nguvu na mzani wa maadui ukawa ni wenye kushindwa baada ya muda mrefu ya baada tuli balaa, baada ya mashambulizi ya muda mrefu, wa shiddati ana, ina shida kubwa. Fanhaza Muslimatul Kadhab, wakaingia Muslimatul Kadhab wal alafu muallafa, na mkusanyiko wa maalfu ya watu, minjundi, katika wanajeshi wake, ila hadiqati lati, katika bustani ambalo urifat, lilitambuliwa baada dhalika, baada siku hiyo, biismi hadiqati almauti. Napita tu haraka kwa sababu hivi vipengele vingine Sheikh anavirudia kwa sababu tulikuwa yani anaelezea kisa alafu anaelezea kila mmoja kwa nafasi yake, sivyo? Fatahassanu waraa juduraniha, wakajikinga nyuma kuta zake, almumanna, zenye udhibiti mkubwa wa kuhifadhi. Watatarasu khalfa abwabiha almusada, na wakajihifadhi nyuma ya milango yake iliyo imara, yani kuzuia, yani ndio hivyo. Walamma ayati almuslimina alhiyalu, pindi walipochoka Waislamu kwa na ile mbinu na hila, qama al-Bara bin Malik al-Ansari, tunamkumbuka shujaa wetu, alisimama Al-Bara bin Malik al-Ansari biajrai amali, kwa ujasiri wa matendo yake butuliji ya kiushujaa. Arafahu tarikhu lfida, tarehe inamtambua kwa kujitoa muhanga la dhahri al-ardhi, katika mgongo wa dunia. Haithu, kwa namna stataa, aliweza an yaftaha abwab alhadiqa, kufungua mlango wa ile bustani. Hapa hataji mambo kwa kina kwa sababu sio kisa kinachomhusu Baraa, sawa? Anaeleza tu kwa sababu mambo mengine mmeshasoma huko, anajua. Fi wajhi jundi almuslimina, katika kuelekea katika uso wa wanajeshi wa Kiislamu. Fahabba sahabatu rasuli sallallahu wasalamu alayhim, walivamia masahaba wa Mtume, yatadafakuna ala hadiqati almaut, wakiingia kwa kasi kama maji, tadafuka saili, kama mripuko wa zimba au mumbu au mafuriko. Wayusabuna, wakimiminika, ala man fiha, kwa walio ndani yake, insibaba almanuni, kama mmiminiko wa vifo. Fabadhuhum dakhala alhadiqa min abwabiha, wengine waliingia katika ile bustani kwa kupitia milangoni mwao, mlangoni mwa ile ngome. Wa baadhuhum al-akhar, na baadhi yao wengine, rama binafsihi, walijirusha wenyewe nafsi zao, alaiha, katika kutoka juu ya zile ngome, zile kuta, min fawqi alaiha min fawqi juduraniha, kutoka juu ya hizo kuta zake. Wakana Abu Dujana, sikiliza hiyo, wakana Abu Dujana wahida min haulai, Abu Dujana alikuwa ni mmoja katika waliopanda kwenye kuta kule juu, alafu akajiachia kuingia ndani. Sawa. Alqa Abu Dujana binafsihi, Ala hadiqa min fawqi ahadi judraniha alaliya, alijitupa Abu Dujana, kuitupa nafsi yake katika bustani ile ya hadikatul mauti, kutoka juu moja ya kuta zake zilizo ndefu ya ile ngome. Falamma saqata ala ardhiha, pindi alipodondoka katika ardhi yake mle ndani, kusirat saquhu, mguu wake ukavunjika. Lakini hilo je, lilimfanya kwamba asiendelee kupambana? Falam yubali biha, hilo jambo halikuwa halikumshughulisha. Wala yaba laha, wala yani falam yubali biha wala yaba laha, hakushughulika nalo na ugonjwa wala na mguu. Wa innama intadha saifa, isipokuwa alichomoa upanga Rasulillahi, wa mtume Mwenyezi Mungu, wajala yashuku bihi sufufa, akawa na chana safu kwa upanga ule, mu'tamida ala rijlihi sahiha, akitegemea mguu wake ule mzima, hata balagha Musailima al-Kadhaba, paka akamfikia Musailima al-Kadhab. Wakati huo mguu mmoja hana, sivyo? Umeshavunjika, wewe utaweza? Sasa watu kama hawa wamefanya kazi kama hii, wanatokea watu huko matusi makubwa sana kuwatukana maswahaba wa mtume na kuwalani. Hatuwezi tukakubali. Watu wamevunjika nini? Wewe umevunjika nini wakati unawatukana maswahaba kwa kazi kubwa hii tunayoiona? Wewe uko mzima, alafu kazi yako mdomo mrefu kuwatukana maswahaba wa mtume. Hawa wenzetu wana nini? Wewe sio watu wote, sawa eh? Tuko wapi bwana? Ni masulia makubwa sana tunapokwenda. Tuko wapi? Fa ahwa alayhi bidarbatin min sayfihi, akamshushia juu yake pigo kwa panga lake. Wadhalika fi lahdha, na muda katika huo huo, alati saddada ilayhi fiha Wahshiyu bin Harbi tanata min harbatihi, ndio hapo muda huo huo na alikuwa akilenga akilengwa yule bwana ndani ya muda huo na Wahshi ibn Harbi tanata min rahbati, kwa kumdunga na upanga wake na mkuki wake. Kwa hiyo hapa lilishuka pigo la Simaku bin Kharasha, sivyo? Na pigo la nani? Na Wahshi, wote kwa pamoja. Nadhani haya yote tuliyasoma katika kumsoma Wahshi kule katika Suwaru min Sahaba juzu ya kwanza eh? Akasema hatukujua ni nani aliyomuua. Sawa? Fakharra almutanabbi'u, lakini kule hakutajwa kama ni huyu. Sawa? Yaani ilielezewa tu katokea mtu hapa ndo katajwa sasa. Sawa? Fakharra almutanabbi'u alkadhabu, akaanguka yule mwenye kudai utume muongo, bainahuma, baina wao wawili, swaria, akiwa yuko chali kafa, yakhudhu fi dimai, akiogelea na kuzama katika damu zake. Inda dhalika, wakati huo, karra ashabu Musailima ala alfaris alladhi yuharibu birijlin wahidan yuriduna alqada alayhi, waliwashambulia jamaa Musailimatul Kadhab Waislamu, wakawapiga jamaa wale, sawa, wakawamaliza kabisa. Sawa. Ni wapi? Wapi eh? Inda dhalika karra ashabu Musailima, walishambulia, walifanya mashambulizi wale jamaa Musailima ala alfaris, juu ya yule shujaa alladhi ambayo yuharibu, anaopigana birijili wahida, kwa mguu mmoja, ambao ndo nani jamaa yetu? Simaku ibn Kharasha, si ndio Abu Dujana yo? Yuriduna alqadha alayhi, wanakusudia kutaka kumuua. Hivi wewe umeshavunjika mguu, bado utaingia vitani kweli? Tazama imani za maswahaba. Jamani, msieni mkanunuliwa jamani. Hela hizi. Mtakuwa mnakumbuka maneno yangu haya. Maana tukishasomeshana hapa tunaachana, kila mtu anatimika kivyake. Sasa uko ndio na kutembea na maneno, usiende kununuliwa. Umeshasoma haya mambo, umeyasoma kabisa, umeona maswahaba kazi walioifanya. Sasa usikubali kirahisi tu kavunja heshima za maswahaba. Usikubali kirahisi tu labda kwa vyeo, pesa, nini. Viongozi huko wanaweza kufanya takia ya kuonyesha kwamba wako pamoja na jamaa kwa maslahi ya kinchi labda na nini, lakini nyinyi msikubali. Kubali vitu kama hivyo. Fama zala yujaliduhum, waliendelea kupambana nao, wayujalidunahu, na kupambana nao, hata kallat qadamahum, Hata kallat qadamahu, mpaka mguu wake ukachoka ule mmoja. Watakatharat alaihi darabatu suyufi, zikawa zimemzidia pigo za panga. Wataanatu rimahi, na kuchoma kwa mikuki. Fakhara saria shahida, akafa zake. Lakini Aba Dujana lam yaghdhib ainaihi ghammataha al-akhira illa ba'da an ara junud almuslimin yarfauna ala ardi al-yamama rayat alislam, lakini hakufumba jicho lake la kuelekea akhera huyu bwana, ila baada ya kuona Waislamu wamenyanyua bendera katika ardhi ya Yamama, ndo akafariki. Na kuona wanajeshi wa Kiislamu wamenyanyua bendera katika ardhi ya Yamama, basi akaridhia, nafsi yake ikaondoka ikaenda kwa Mola wake. Radhiyallahu anhum, sahaba Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Inshallah siku ya leo tumeishia hapa, tutaanza tena ratiba za kesho alfajiri na mpaka mchana. Mungu atupe nguvu.